Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea mechi ya nusu fainali ambayo inakwenda kuwakutanisha miamba wawili wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Azam Football Club. Bwana Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club, amekuja na jambo. Sasa kabla sijakujuza ambalo amekuja nalo ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Na kama kawaida, mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba bana, hivi sasa habari ya town, habari ya mjini ni kuhusiana na game ya nusu fainali katika kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup semifinal au nusu fainali ambayo inakwenda kufanyika hapo Mei 7 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara pale. Na kuelekea mechi hiyo ni kwamba meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally ameeleza kuhusiana na maendeleo ya kikosi cha Simba Sports Club mpaka hivi sasa na kueleza kwamba wachezaji wote wako fiti. Wachezaji ambao wapo kwenye kikosi wako sawa, kambi inaendelea vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri. Kocha Robertinho anaendelea kuhakikisha kwamba anawapa wachezaji mazoezi na vile vile kuwapa motisha kuhusiana na kutambua umuhimu wa mechi hiyo ambayo Simba wanatakiwa kushinda ili kuweza kulinda heshima ya ukubwa wa Simba Sports Club. Na mwaka huu ni sehemu ambayo wanaamini kama watachukua kombe la FA itaweza kuwapa moyo mashabiki wa Simba Sports Club na itakuwa ni kama zawadi kwao. Kwa hiyo Ahmed Ally anaamini kwamba hawawezi kuangusha mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakijitoa kwa moyo mmoja tokea mwanzo wa msimu na mpaka hivi sasa. Kikubwa ni kwamba Ahmed Ally amewataka mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi katika mechi hiyo ili waweze kuwatia motisha wachezaji ambao wanakwenda kupambana wakiwa 11 uwanjani na shabiki akiwa jukwani na kuwa ni kubwa zaidi. Hii inakuwa ni kana kwamba wachezaji wapo 12 kwa sababu shabiki anapopiga shangwe kwa namna moja ama nyingine inakuwa inawatia moyo wachezaji na kuwapandisha mori ya kuendelea kupambana. Amesema kwamba anatamani sana waweze kukutana na watani wa jadi kwenye hatua ya fainali ili waweze kuwafundisha adabu na kuweza kuwakalisha kimya, kwa sababu hivi sasa design kama kelele zimekuwa nyingi sana kwenye vijiwe vya kidijitali. Watu wakisema hivi sasa Da Young Africans ndo baba lao nchini Tanzania. Kwa Simba, Ahmed Ally anasema anatamani kukutana nao tena kwenye fainali ili aweze kuwakumbusha wajibu wao kwamba Simba na yenyewe ni klabu ambayo inastahili heshima kwa msimu huu hapa. Lakini ukweli ni kwamba kwenye mechi hii Simba wana kibarua kizito sana, kwa sababu Azam na wao wanahitaji kushinda mechi hii ili angalau na wao waweze kujihakikishia nafasi nzuri katika msimu huu, waondoke au wamalize msimu wakiwa na kikombe hata kimoja, kwa sababu kombe la NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania bara hawana uhakika tena. Zaidi na zaidi wanapambania nafasi ya tatu wakiwa wanagombana na Singida Big Stars kwenye NBC Tanzania bara ligi kuu hii. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo Azam wanajua mlango bado uko wazi ni katika kombe la FA, na wanatambua wazi wakishinda mechi hiyo watakuwa wametinga moja kwa moja kwenye hatua ya fainali, na kule watajua namna gani wanapambana ili waweze kulichukua kombe la FA. Hii ndio jambo ambalo linazidi kuongeza mlima kwa Simba Sports Club ambao kwa mechi mbili za mwisho wamekuwa hawakuwa na matokeo mazuri. Mechi dhidi ya Namungo alitoka draw, mechi ambayo walicheza nyuma ilikuwa ni mechi ya kimataifa waliocheza na Wydad Casablanca wakaweza kuondoka kwa penalti 4-3. Kwa hiyo Simba kisaikolojia design kama wachezaji wanaweza siwe sawa hivi. Kwa hiyo Azam na wao wanatakiwa kujilinda sana. Kama wataendelea kupiga kwenye kidonda cha Simba Sports Club, basi wajua kwamba wanahitaji tahadhari, kwa sababu Simba hatakuja kwa kasi akitaka kuwathibitishia mashabiki kwamba bado wako vizuri zaidi. Yote kwa yote ni kwamba ni swala tu la kusubiri muda, alafu mambo yatakuwa poa. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi? Nani unampa nafasi kati ya Azam na Simba kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la FA?
Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na hilo siendelee kupitwa, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuipa nguvu Umela Media na kila siku.